Juu ya spiritual walk with God. Kukubali Yesu ni hatua moja muhimu sana kwa maisha, lakini kutembea na yeye ni hatua ingine ya maisha. Watu wengi wamempokea Yesu, lakini wanapoanza kutembea wanatembea peke yao, hawatembei na Mungu tena. Wakiwa wanampokea Yesu wanampokea vizuri na mahali wamekaa, lakini when they start the walk, the walk involves tabia, mienendo, kule utaenda, kile utafanya, kule utakaa. That is inajumuisha a walk. A walk with God si tu kuwalk, ni a walk is the manner of life, where you stay, who you will stay with, the decisions you make in life is walking, the choices you make in life, the marriage is part of walk. Na kwa hivyo ndio watu wengi wanamwamini Yesu lakini they don't walk with him. Nafikiria hawapendi decisions zake, kwa sababu if you start walking with God, hauwezi kuwalk na yeye ukiingia mahali unataka. You must walk the way he wants. Na kila mtu Mkristo ambaye ako duniani ni vizuri awe tuwe na interest, huwa wana walk na nani. Hata tukisikia kijana amecommit suicide, huwa tunauliza who are his friends, who are walking with him, kwa sababu they may have contributed to what happened. Kwa hivyo hata friends is part of your walk with God. Sasa ukisha kuwa na hiyo information, tunaweza kuangalia katika Biblia tuone ndio mtu aweze kutembea na Mungu. What are the requirements that you tunasoma Job 11 na nitasoma kuanzia verse 7 ambapo kijana huyu akieleza walking with God, how difficult it is. Alieleza mambo muhimu sana kwa ulimwengu wa sasa. Kijana alikuwa anaitwa Sofa. Sofa alikuwa rafiki wa Ayubu, na wakati Ayubu aligonjeka alienda kumwangalia, akashtuka sana alipokuta the man is very very sick, very sick. It is good to have friends. Without friends, the Bible, the book of Job would have very few chapters. There are friends that need to come into your life and add the chapters of your life. Ukiwa hauna ma friends, your life will be narrowed. Unahitaji marafiki ndio wa kuexpose kwa mambo, na hapo ndipo sasa tunapewa advice, we become very wise in choosing friends. Ladies, muwe na friends. Mtu ambaye unaweza kumwambia kwamba nataka kutoka kwangu, akwambie tafadhali, tafadhali wacha tuongee kwanza. Lakini si unakaa peke yako, ukiamua kutoka unatoka. Alafu baada ya miaka 3 unakuja hapa kutuambia I regret the decision I made. It was demon. But you didn't have a friend. That's why you are calling it a demon. Mwanamke awe na friend ambaye anaweza kukuambia, ambaye unaweza kumwambia mimi nasikia niko mgonjwa, nasikia vibaya, hii mimba niko naye ni baya, akueleze. Yeah, si nilipata mbele yako. You talk, woman to woman talk. Lakini kama hauna friend, utajaribu kunifanya friend yako na unajua mimi si friend mzuri vile. Mimi natakana niwe na friend ya kibishop mwenzangu ama bishop mwenzangu, lakini kuwa na friend mshirika haikwendangi ati vizuri vile. Mmoja atakula yule mwingine, na mna suspect nani atakula mwingine? Okay, verse 7 inasema, je, wewe waweza kuvumbua ukuu wa Mungu? Can you by searching find out God? This man is talking to persons who want to walk with God. Kwa hivyo kama unataka kuenda na Mungu, ukubali kuenenda na mtu ambaye haujui mambo yake yote. Ni kama wewe uambiwe uwe na rafiki hapa Nairobi na usitake kujua sana anafanya kazi wapi, na usitake kujua familia yake, na usitake kujua kwao. Rafiki kama huyo ni hatari hapa Nairobi. But that is God now. Hawezi ati Oh, you are my friend. Nataka kukuambia nilianza namna gani. He will never tell you how he began. Hata kuambia mambo hayo. That is why he is asking the question. Kama unataka kuwalk with God, waweza kufumbua ukuu wa Mungu? Can you know? Can you know God by searching out? Can you find out the Almighty and perfection? Aliuliza maswali mawili. Waweza kufikiria upeo wa huyo Mwenyezi? Can you find out the Almighty to perfection? Ati useme, unajua ukiwa na friends, mimi nimewahi kuwa na friends in life. Kuna wakati mimi naonanga rafiki yangu najua everything about him. Everything. Hakuna hata nimejua mpaka mawazo yake. Ninasema mimi nilikuwa unafikiria hivi. Ananiambia ni hivyo nilifikiria. Nimemjua mpaka mafikira. Lakini Mungu hakuna, kwa sababu ya size. Pengine utajua tu kitu kidogo. Hauwezi kujua hiyo ingine yote. Labda uishi duniani miaka milioni 1 ndio sasa useme nimeelewa Mungu through and through. Otherwise tukiwa hapa in life tunashikanga tu kitu kidogo tu. Ndio unasikia manabii wakisema nimeona mkono wa Bwana. Ndio uone mkono wa Bwana itatake maybe your lifetime. You get a revelation of the heart of God. Na ni hapa tu. Uondoke dunia ukiwa unacheka. Wengine wanasema I saw the face of the Lord. Na hiyo inatosha lifetime. Nani aliona Mungu wapi? Hapa. Aliona hapa nyuma. Na that was enough for Moses hata kuchange color mpaka akawa white, anamulika usiku kama tochi kuona hapa. Na ni vizuri kujua kuna watu wameona tu kama David alisema ameona the right hand of God. Mwingine akasema ameona jicho la Bwana linaona kila mahali. Sasa eye peke yake, kuona eye tu, uonyeshwe eye, ustudy the eye, uunderstand the eye, life yako inakwisha. Kabla sasa uulize where is the nose, unaambiwa your time is up, ondoka dunia, unaenda nawe unawasha hapa record. Wale watu mmefunuliwa Mungu kidogo, of course lazima uwashe record. Ile maneno utafanya sio ya kawaida. Inauliza verse 8, it is as high as heaven. What can you do deeper than hell? What can you know? Kwa hivyo alikuwa anajaribu kuongea vile Mungu alivyo too much. Ni kama kujua mbingu yote na hauwezi. Hata leo wanasayansi wamejua mbinguni mpaka ile ka planet tulikuwa tunasoma zamani kanaitwa Pluto, ambayo wamesema hakako tena, wameona ingine hapo, lakini still they are saying that is one galaxy, na kuna galaxies nyingi huko. You can't, hauwezi kujua mbinguni mpaka mwisho. Every day you see another thing, every day you hear another thing, na ni wenye kina kuliko kuzimu. So we understand kuzimu inakuanga na huku ndani na huko ndani. Many kilometers from here you find hell. Mungu alihakikisha mahali tunaishi ndiyo ataweka hell. Hell haijajengwa mahali pengine. Please, hakuna planet ingine imewekwa hell. Hell inakuanga chini yetu. Kwa hivyo wakati unafanya dhambi ni influence ya hell. Na Biblia inasema mtu akikufa sura yake inatakana iende juu, lakini ikienda chini ni tabia zako, maana tabia za chini ni tamu sana, lakini zinaleta mauti. Tabia za juu ni ngumu sana kwa sababu ziko na msalaba, lakini zinafanya tufike kwa Mungu. Na niwaulize, hizi za chini ndio zinafutia wewe sana ama ni za juu? Yeah? Ni za chini, wachani kujifanya. Ni huku. Huku ndio kuna kutuvuta kila siku. Hata ukisikia mtu anasema I refuse in the name of, ni huku. I declare, ni huko kunafanya tu declare. Nimeamua, ni huko kunafanya tuamue. Hata hiyo hata kwa tumetengeneza hapa ni kuvuta watu wale wameenda sana mpaka miguu nusu iko chini. Unawaombea wanatokea tena. Tena kesho anakuja. Amen. Na mwingine anakuja kwa altar call, inabidi tumtafute maana hata kichwa kime. Ya, una fieka fieka. Ndio unatoa mtoto wa Mungu ndani. Ndiposa hatushoki hapa kuombea watu. So that is hell. Na hell tunasikia kwamba ina expand na iko na shape ya moyo.
Hii kashape mnaonanga ka heart, hiyo ndio shape ya hell. The hell is in that shape. Na ina expand kwa sababu ya watu kuingia huko kwa wingi. Na shio shake na ni quote scripture moja inasema the righteous people desire the things from above, but the things below seduce them. Ile kitu inaendelea hapa ni seduction. Please fanya tu once alafu uokoke sasa kabisa. Kama mtu mmoja alisema, na ninaweza kwenda kulala kwa my girlfriend the last time, alafu sasa bye bye kabisa. Mtu kama huyo sasa utamwambiaje? Kila kitu nitafanya hiyo sasa ya mwisho kabisa. Hakunanga mwisho. Dunia ni mviringo, haina mwisho. Sasa alisumbua pastor wao sana akisema ya kwamba pastor, mimi nimeamua kumfuata Yesu, lakini nataka kwenda tu kwa huyu mdada once, na hiyo sasa ni final, tuambiane kwa heri mzuri, nimwambie kwa heri salama, mimi nimeenda na Yesu. Alisumbua pastor mpaka akamwambia aende, maana mtoto akililia wembe ya hakurudi. Alisema apewe time. Ati waliongea, wakaongea, wakaomba, wakaona wapewe time. That's it. Ni kama mtu wale mlifuta sigara. Si kuna wakati ulikuwa unasema utavuta ya mwisho. Ilikuwa ya mwisho. Okay, cheo chake ni kirefu kuliko dunia. That is verse 9. The measure thereof is longer than the earth. Kwa hivyo Mungu ni mrefu kuliko dunia ukimpima height. Na ndio ukimuona lazima ukufe, kwa sababu size hiyo hauwezi kustahimili ati ulale ukiwa umemuona. Na ni kipana zaidi ya bahari. Yeye akipita na kufunga watu, that is verse 10. If he cut off and shut up or gather together, then who can hinder him? Akipita na kufunga watu na kuwaita hukumuni, ni nani awezaye kumzuia? Kwa sababu ya size ya Mungu. Whatever he decides is that. Lakini tunaona ya kwamba shetani si mrefu. Shetani hakuumbwa akiwa size kubwa. Aliumbwa in the size of angels. Na kwa hivyo sasa, kwa nini Mungu hamuui? Na anaweza tu kumshika amwambie kuja hapa shetani, amfinye hivi, amrudishe. Maana Biblia inasema ndio Mungu aumbe malaika, alichukua moto. Mungu alichukua moto akaumba malaika. Sisi alichukua udongo akatuumba. Angels alichukua fire. Imagine ukichukua moto unatengeneza kama mtu. Mnakumbuka vile tulikuwa tunatengeneza tumutu tukie zamani na matope. Alafu tunaona watoto wa wazungu wako na matope ambaye haishiki mikono. Na ukiwaomba hawakupatii. Kwambia tulianza kuonewa zamani. Sisi tunaumba kama mtu lazima uoge mikono. Matope imejaa mpaka iko huko. Kila mahali uligusa iko matope. Mtoto wa mzungu anakuja na matope ya green, ya blue. Sote tunaangalia hapo. Na tunaambiwa tuumbe kamutu, anaumba kamutu vizuri. Alafu anakabomoa matope, ninaona ameipaki kwa karatasi, amerudi naye nyumbani. Na mimi naenda nyumbani kuleta hiyo shida. Niliambia baba yangu kuna matope ya karad. Akaniambia twende kwa damu iko hapo karibu nimuonyeshe ni gani. Sasa kwa damu utapata matope gani? Karad si hiyo ilikuwa imetengenezwa. So Bwana Yesu asifiwe. So ni mpana kuliko bahari, yeye akipita na kufunga watu watia hukumuni. Verse 11 inasema ya kwamba anajua watu baradhuli, uona na uovu pia hata asipoufikiri. Yani anajaribu kueleza Ayubu, Mungu hawezi kumjua vile ati mtembee pamoja. This is how high he is, this is how strong he is. Huona na uovu pia hata asiofikiri. Verse 12 ya kwamba mpumbavu aweza kupata ufahamu, ingawa mwanadamu huzaliwa kama mtoto wa punda mwitu. Hiyo maneno aliongea ni kali sana. Anasema ati watu ni vigumu sana kuwa completely wise, lazima ubakishe kaujinga kiasi. Ni kweli ama si kweli? In fact hata ukiwa umeokoka kuna mahali huwa ukijiangalia unaona hapo inakataa.
Na hiyo ndio ile unatakana utume maombi, utume fasting na prayer. Na yule Ecclesiastes, kitabu cha Mhubiri, anasema kila mwanadamu anakuanga na kiasi cha uwazimu. Ni vizuri kuchunguza uwazimu wako uko wapi. I think next meeting, ama ni kesho ama ni Wednesday, tutaangalia weakness, how to go around your weakness, how to know your weakness. Because every man is weak, every woman is weak. Lakini ukikosa kujua weakness yako, you are in trouble. You must know your capability, you must know your strength, you must know your weakness. Kuna kazi unaweza kuandikwa na uambiwe hiyo kazi iko, vacancy iko, upime strength yako na weakness yako, useme hapa, hapana, siwezi, siwezi. Kuna mtu aliajiriwa na mdada awe anambeba kwa gari. Hiyo kazi inahitaji mtu awe very strong, kwa sababu mdada huyo hana husband. So ni likely utakuwa husband wa kukodesha. Sio husband hasa, ni husband wa kukodesha. Unajua ukioa mama kama huyo mtajiri, hauwezi kumwambia kitu, ni yeye anakuambia. So ni kama husband ya wakobora rent. Sasa nilimwambia ati unaenda kufanya kazi kwa huyu madam. Akaniambia yeye ni single, hana husband, lakini ako na watoto wawili. Naenda kufanya kazi kwake as her personal driver. Nikamwambia ukijipima kabisa, unaweza kuambia mwanamke no? Akaniambia siwezi. Nikamwambia wachana na hiyo kazi. Hiyo kazi inataka mtu anaangalia mdada macho, anamwambia nimekataa mambo yako, lakini nitakubeba. Baada ya kukaa kaa aliniambia kwa sababu kazi vile zimekosekana, akaniambia ameomba fasting ya siku 3 na amesikia amepata misuli na nguvu ya kusema no. No to Potiphar's wife. Sasa ni husband wa kukodesha. Hata hakujagi kwa kanisa. Nilimuuliza ni nini? Akaniambia sitaki kupaka madhabahu uchafu. Aliniweza. Alimbeba tu 1 week, second week akakodeshwa. Nikamwambia na mtafanya harusi? Ananiambia si hiyo ni kazi ameniajiri. Aliniongeza mshahara kwa sababu ya kuwa husband. Mambo mengine ni mangumu. Wacha nisiseme sana kwa sababu ni kama hamjuangi hii maneno. Ni mimi tu najuanga na kuja kumwambia. Hivyo ndivyo inakwenda. Kuna kazi ukiajiriwa, you are ready. Mtu anakuajiri anakuambia you will be my personal secretary. Unaona mahali anafanya kazi mtakuwa mna shida nyinyi wawili hapa. Unapima misuli. Am I able to tell this man no? Akifika kuwa mtu wa kimwili. Ukipima hivi ukisikia ni ngumu, wewe kuja hapa tuendelee na maombi. Mungu atakufungulia kazi yako. Kuliko uende hapo unakuwa mdada wa kukodesha. Ati ninaona kama ata unaona hii kitu ya kushika pete hivi, unauliza mtu will you marry me? Ati dada ana shida hapa akikwambia I believe sasa ataniuliza hiyo swali. Na sasa hiyo tumbo iko hapo. Iko na mimba tayari, atauliza will you marry me? Hii. Mambo iende opposite. Wewe ni wife ya kukodesha. As long as ukionekana haufanyi kazi, ndoa imekwisha na kazi imekwisha. Now I would like you to be married in a relationship where you have control. Amen. Wadugu. Unaoa na nyumba unapata uko na control, lakini sio nyumba ambaye hauwezi kusema kitu. Hata ukikunywa chai ukifika kuota akwambie tuondoke. Awe, unajua nyumba uko na control, unaambia mama kaa chini nimalize. Lakini relationship kama huyo akwambia twende. Chai na sabusa nusu lazima uache. Hata unaenda ukitafuna ukiingia kwa gari. Hauna control. Amen. I hope nime discourage some of the young men here. Msiingie kwa ndoa ambaye ni controlless. Na mwanamke anatakana aolewe kwa ndoa ako na control. Kwa sababu ameingia huko legally, nicely and everybody knows.
Kwa hivyo sasa ukiwa unafanya jambo unaambia mume wako, haya nipe dakika ingine 20 nitakuwa through. Zikikwisha unamwambia ongeza ingine 10. Zikikwisha unamwambia sasa ni 5, na hakuna mahali utapelekwa, maana you are there legally. Lakini kama hauko there legally, unasikia mtu anapiga bija akiwa kwa gari, we kuja kwa gari, kwa sababu gari iko na tint, ndio unaenda ukichange nguo. Unajua umeniambia kwa haraka, sasa ningefanya nini? Nakwambia change. Lakini mke wako hawezi kuchange nguo kwa gari. Ukianza kuleta maneno kumuonyesha ni kama ni wa kukodesha, anakuambia enda tukutane jioni. Go alone. That is why we should be in a marriage where we feel we are somebody, we are not useless, we are not being used. Sio kutumiwa, tunatumiwa, tuko na say. Amen. Na ndio Biblia inakataza marriage ya mtu na msichana wa kazi, zimekataza. Kwa sababu msichana wa kazi hatakuwa na say. Kwa sababu ni bosi amemuoa. So in short, marriages za boss na secretary hazikujangi vizuri. Kwa sababu sasa huyo secretary anafanya sasa kazi mbili, ya secretary na ya wife. Na nimeona marriage moja ya secretary na boss. Nilipoongea na wao waliniambia kama tungejua hatungeanza. Madam alikuwa ananiambia, huyu anionaga ndio secretary. Huyu ananionaga kama mimi ni secretary. Na watoto wetu wako university. Huyu naona mama machozi inajitoa yenyewe. Na kweli tukikaa kaa nasikia we kuja hapa na ukuja na simu. Mama, unajua ukimuita hivyo haraka ako kama amekuja kwako legally, anakuambia hapana, kuna nguo ninapiga pasi. Lakini secretary hawezi kusema anapiga nguo pasi, maana hiyo ni lack of manners na ni kusema hajui kazi yake. Hata mimi nakuanga na secretary kwa ofisi, nikimuita nimwambie kuja hapa, fagia hii na hii na hii, hawezi kuniambia alikuwa anafanya kazi nyingine, lakini ninajua hata kompyuta imewashwa hanging hii, hata kitu alikuwa anafanya, hata mtu alikuwa secretary. Ukimuita kama ako kwa simu, umwambie we kuja, anaweza kukwambia give me 2 minutes nimalize call. Yule ndiye anaambia hata kama ni baba yake, daddy, nimeitwa na boss kidogo. Sasa hiyo inaendelea kwa marriage, niambie ni nini hiyo? What is that? Na unajua sasa kama secretary wangu hapa, nikiondoka hapa sio vizuri aniulize nimeenda wapi. Ni vizuri aniambie unaenda straight home ama kuna mahali unapitia. Si huyo nitatafuta mwingine. Sasa imagine umuoe. Kwa hivyo ni kusema hata akiulizwa na watoto, daddy anakuja, anasema tugoje tuone, anaweza kuja. Sasa ni mwanadamu ambaye hana control. Mwelewange hizi mandoa sio mazuri kama hayo. Amen. Hapana, olewa na yule amekuajiri. Ni maendeleo ya ameona unafanya kazi vizuri, sasa anakuoni legally na analipa mahali ufanye kazi sasa legally. It is not marriage. Huyo mwanamke atakuwa na machozi throughout her life. She will never be happy. If it is a man, he will never be happy. Sasa naongeanga mambo ya ndoa kwa sababu we live in Kenya and we know hata kama tunashukia wanaume, kuna kitu ndani yetu inasema leta mwanaume. Na sasa utafanyaje? Hata kama unashukia wadada na unasema mimi I can be a bachelor. Ukikaa peke yako unasikia kitu kinakwambia leta dada. Sasa tutakufanyaje? These things are real and you can do nothing about them. Kwanza ni Mungu alikuweka. Na kama hauna maombi ukuje. Ikikataa Kenyatta Clinic, uende uambie mimi ni kama hii mapira sisikiagi kutaka mtu. Waangalie ni kemiko gani hauna, wakupatie dawa ya 1 year, uanze kuona wadugu ni wazuri. Kweli ni sisi tuliweka ama ni tulikuta tuko naye? Tulikuta tuko naye. We found it there in us. So ndio anasema huona na uovu pia. Nilikuwa nasoma verse 13, verse 12, ingawa wanadamu huzaliwa kama mtoto wa punda mwitu. Verse 12 inatuonyesha ya kwamba hata kama ulizaliwa na ulizaliwa na heshima zote, basically umezaliwa kama a wild animal, you know nothing, you don't know anything, hakuna information unapewa.
We mjue Mungu ni boss senior. Imagine mko adults hapa na hakuna mtu amekuja kueleza ulizaliwa kwa nini. And he will not come and you will do nothing about it. Imagine. Unatakana usimame umwambie, I have a degree, I have this, I have this. Kuja unieleze what was my purpose here. Nakwambia hata ukimwambia ninakuja kwako leo, nakwambia karibu. That is God. Atuambiangi alituleta tufanye nini? Wewe unaishi tu na unahakikisha umetafuta mapenzi ya Bwana, mahali unasikia there is peace, what you are doing is bringing peace, then God is there. For he is peace. He is our peace. Where there is love, where there is love, isiyo ya kusukumia, ni love inakuja naturally. Then God is there. That is how we are. Tunazaliwa kama tu ile kadonke ya zebra. Hata ukiulizwa, madam, how old are you? I am 32. Why did you come to the world? Vizuri ni kuambia no, ni kumwambia no comment. Sasa utasema umekuja hapa kufanya nini? Ama mko na idea? Watu wengine walisema tulizaliwa tuabudu. Are you sure? Are you sure? Tunaabudu huku saa dakika ngapi hapa tunachoka? Kwa hiyo that was not the aim. That was part of it. But that is not the aim. Kuna ile life alinipangia nifanye nini? Ni watoto gani alitaka nilete hapa duniani? Alitaka niguze nani na nani? These things Mungu asemi. Anataka usense. Ujue hapa ni Mungu. Huyu ni mgeni. Natakana nimkaribishe. Kumbe it is part of the graph. Tukifika mbinguni ndio tutaonyeshwa. Hii ndio ilikuwa njia yako. Hapa unasema aiya. Na vile nilishukia huyu mtu alikuwa na kikofia. Kumbe he was part of your graph. Ndiye alikuwa alete gold kwako. Na wewe ukamwambia wachana na mimi, unasikia? Mimi kunichezea hapa. Mimi ni wanawake wale wako na akili, unasikia? Na ni malaika yako unaambia uko na akili. Na Biblia inasema tukionyeshwa life yetu watu watashangaa sana mpaka unashindwa wa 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 wa. Kwa nini sikujua? But that's it. Hauwezi kujishukia kwa ajili ya hiyo, but your life shall be played again. Life yako utaonyeshwa tena what you are supposed to do and what you did. Account yako itaonyeshwa clearly. Na kila mtu ataonyeshwa, everybody. Everybody utaonyeshwa from birth. Na kuna wengine watakuja kurealize they died too early. They are supposed to stay until they are 100 and something, but they died too early. Na kuna wengine watakuja kugundua ya kwamba kuna watoto walizaa ambaye hawakuwa wanatakana wazae. Hawa ndio sasa watamaliza mtu max. Kwa sababu ukizaa mtoto ambaye Mungu hajapanga azaliwe, anaishi hapa kama ng'ombe tu na busi, vile zinaishi tu kukula kwa wenyewe, kulala kwa wenyewe. Uliza jirani, unaweza kuwa umeleta mtu hapa duniani na Mungu hakuwa amepanga ulete. Hawa ndio wanatoa mtu max. Wanahangaika hapa. Hawa ndio wanasemanga tuna survive. Na ni kweli ni vizuri wasema wana survive. Maana they were not supposed to be here in the first place. They did not come by the will of God. They came by the will of men and women. Sitaki kukuuliza una suspect huko pande gani, lakini ni vizuri sometimes unaangalia vile nimeenda. Ilikuwa mapenzi ya Bwana nikuje ama ni mapenzi ya Mzee Njuguna na Mama Jeni? Bwana Yesu asifiwe. Haya, so kile the good part of it is hata kama umejikuta hapa duniani and you are not supposed to be here, ni men and women who sinned and you came, you have a will. You can decide to live for God and go to his place after this. You can decide, but your salvation will be very fought. Unapigwa sana na vitu nyingi kwa sababu ni kama umeingia mahali by force. So mstari wa 13. Sasa mumeelewa kwa nini Mungu anasema tuzae watoto kwa haki. Kuzaa watoto kwa haki ni kufanya marriage mzuri na kufanya mambo yote inatakana ifanywe kwa marriages, Ndio mashaitani iwache kupitia laini za damu kutusubua watoto na kumix na human beings. The man must marry well. Uoe kama unataka mwanamke wa mahali fulani, unawauliza kwenu mnatakanga nini, unatimiza, ndio mashaitani ya kule isikuja na kwako. So lazima uulize, mimi nataka dada fulani, kwao wanatakanga nini? Lakini hii watoto wengine watu wanazaa kwa sababu ya kupendana tu, wanaonana wanazaa. Hii sasa watoto wamezaliwa ni out of order, watasumbuka sana dunia hii. They suffer a lot. Kwa sababu hawakutengenezewa path mzuri na wazazi. Mnajua kuna watu wameokoka na hata ukitoa ushuhuda, Bwana asifiwe, mimi kwa sababu ya kuokoka nimeteseka sana. Unaona mtu anashangaa, unateseka kwa nini? Sasa hii jamaa aliolewa na watu righteous, alizaliwa na watu righteous, walioana righteously. They were also born by righteous parents. Hawa watu damu yao haikuangi na ati akilala. Hawa ndio wanalalanga kama ex usiku. Lakini hawa watu wengine wote ambao haijulikani waliingiaje, wanalalanga kama fetus kwa kitanda. Magoti inakuja hapa. Nalala pale karibu na kitanda mwisho, kamejikuja hivi kama kampira. Maana kako peke yake ni karone. Sijui mnalalanga namna gani usiku. Lakini hao watu wameletwa na watu rahisi, hawana problem. Unaona will ya Mungu wanaingia very easily. They don't need to struggle a lot to enter into God's will. Na sasa ukiangalia katika Biblia unaweza kuona wale watoto wameandikwa hapo walizaliwa na watu kwa njia ya haki. Unaona they easily slide into the work God intended them to do. Lakini hawa wengine walizaliwa hivyo hivyo. Ai, they suffer. Hata wakiwa katika utumishi wa Mungu, they suffer a lot. So can we have righteous babies, my brothers, my sisters? Muzae watoto kwa haki. Amen. Na wamama wakienda kupata watoto wasitukanane, kumix mtoto na matusi. Anakuja kutukanwa hapa Rufa Road for nothing. Ukimuuliza kwa nini unatukanwa, niguo numagwo area no. Ni hivyo huwa anatukanwa area hii na ni matusi iliingia kwenye conception, kwenye giving birth na hata kwenye childhood. Huyu mtu amelelewa na mixer ya matusi na vitu nyingi. Sasa akiwa mtu mzima, hata ukitukana na mke wako unasema niguo ni adumanumaga. Ni hivyo wana watu wananitukananga, hata simuulizi huyu. It's wrong. We should have children righteously. Ndio nao life yao iwe easy. Hii tunashidaka hapa kusema pastor niombee nijue Mungu anataka nini. Hiyo kama umeingia hapa righteously haikujangi. Lakini kama ulikuja na njia nyingine, hiyo maombi ni vizuri kuja kuombewa. Bwana aniambia nataka nifanye nini. Kuna watu watakiwa secondary anakuambia life yake yote, mimi nitakuwa hivi, itaenda hivi, nitaenda hivi. Na inaenda hivyo. Kwa sababu naye vile aliingia it's different. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Na ndiposa unaona kuna watu kulingana na kule wamezaliwa, mambo ya pesa ni easy kwao. Anazaliwa, anakuwa mkubwa, anashika laini ya pesa, anaendelea naye. Anashika laini ya kuwa wealthy na anaenda naye. Sasa sisi tumezaliwa na maskini kama mimi, tulikuwa tunakunywa turungi ambaye haina sukari. Mwai kukunywa turungi haina sukari? Okay, iko na kasukari kwa bali. Unaweza kusikia kama kilomita 1 ga sukari. Alafu sasa unasema in life I will succeed. Unakutana na demons ngapi? Maana kile unataka kufanya hata your dad himself. Your dad at his prime age alikupikia chai na kasukari kwa kilomita 1. Wewe sasa unataka uwekewe sukari na mfanyikazi. Awe anakuuliza, can I add another? Hii. Sasa hiyo life umeshusu maana haiko kwenu. Lazima ufanye vile waliimba hapa River Road, wanasema ukae gumu. Kwa sababu unataka vitu hata watu wenu hawakupata. Wewe unataka gari na baba yako amebebwa mpaka dakika ya mwisho. Hata siku ile alikuwa karibu kukufa, alibebwa na matatu ingine. Wewe unatokea hapa unasema nitakuwa na Range Rover. Don't you see the battle you have to fight? So na sisi tukifaulu, watoto wetu tuwazae na haki, Ndio washike hiyo kitu kilifanya tulete gari maishani mwetu. Washike hiyo kitu kilifanya tu succeed. Iwe easy kwao. Amen. Kuna vitu watoto wanaweza kufikia wazazi hawakufikiwa. Na wewe kwa sababu baba yako hakufikia hizi vitu, ng'eng'ana usifikie katika jina la Yesu. Watoto wako watazipata easily. It will work for them. Wakisema kitu ni kama kinajileta. Sisi ambaye tumezoea migomo, tuliposikia kile watoto hao wanataka, tulisema watajua. Kumbe ni sisi tutajua, hatujui. Nilikuwa nasikia wakisema one, hiyo imejibiwa, two imejibiwa, hey, gina mpaka nikasema siwezi kuongea sasa, maana imepita akili zangu. Nilikuwa najua vile zamani tulikuwa tunafanya. Mnakumbuka vile tuliibia Moi na hakuenda, alirudi. Kwanza kwetu tulimwimbia kule kwetu nyumbani mpaka akapigiwa kioo ya gari. Ile gari yake ilikuwa Volkswagen. Akapigiwa kioo. Akafungua akatuambia nikiingia mtakula mikoba. Mikoba ni ile vitu ya mandizi. Tukamwambia hutaingia, away with you. Tukamwimbia. Aliingia ama hakuingia? Ya, watu wengi wa kwetu niliona tu wamepaki gari mizigo, wameelekea Ethiopia. Kwa sababu they were sure hatarudi. Akarudi. Walikuwa wanapiga simu wakiwa Addis, wakiuliza tumefinywa mpaka wapi baada ya kugonga kioo ya mtu. Sasa na wewe vile umekula ngumu, mtoto wako asikule ngumu katika jina la Yesu. So wacha tuachane na hiyo ya dunia, tuende kwa Biblia tuone vile inasema. Verse 13 inatupatia direction ya spiritual walk with God. Kwa sababu sasa tumeona katika hiyo mistari mingine how great he is, how powerful he is. Biblia inasema if you prepare your heart. That is verse 13. Wewe ukiweka moyo wako kwa uelekevu, if you prepare your heart. In the heart are all issues of life. Si ndio Biblia inasema? Kwa hivyo ni kusema katika moyo wako is the decision making organ. That is your life. The choices you make in life, to love a fat woman, to love a slim woman, to love a short woman, to love a tall man, to love a fat man. These are choices that are made in the heart. Amen. So the heart can be changed. Kwa mfano, kama haupendi kukunywa maziwa mara, maziwa rara, do you know you can change your heart na ukunywe? But it will take time. Lazima unakunywa kidogo, unasema na haikuangi baya, na haikuangi, utakuja kuikunywa. You have changed your heart. Kwa sababu kuna watu mioyo yenu vile imekaa, hamwezi kukunywa maziwa mara, hamwezi kukunywa maziwa, hamwezi kukula mayai, hamwezi kukula kitu fulani, hamwezi kukula hii. It is because of your heart, the way your heart is set. So the heart ndio iko na likes and dislikes. The heart has everything to do with the love, relationships is in the heart. So sasa hapa ni kumaanisha ya kwamba ukianza safari ya kutaka kutembea na Mungu, accept that your heart is worldly. Na mimi ningewaambia hivyo, nyote mko hapa, kuanzia sisi wachungaji mpaka nyinyi, mioyo yetu ni worldly, mioyo yetu inajaa dunia. Amen. Hata mioyo yetu imejaa nini? Dunia. Mimi nataka niwaambie hivi. Ukiangalia simu yako ilete picha ya mwanaume hana nguo ama mwanamke hana nguo, unaondokanga na spidi gani? Niliona vile Wakristo wanafanya, anaondoka alafu anarudi, anaondoka haraka, maka hii ni nini? Alafu dakika mbili unaona amerudi sasa pole pole. The heart is worldly. Si kupenda kwetu, moyo wa asili. So what we should we do? Our heart should be trained and taught, and we should patiently teach our hearts because they don't run quickly. Fundisha moyo yako ya kwamba sukari ni baya, na unaiambia leo hakuna sukari, ndio imefanya niwe hivi, imeniongeza hivi, Na daktari alisema hivi. Na unasikia na unaambia moyo, na ninaweza kukufa na hii. Unasikia moyo imetulia. One week later, saa ile utajisikia asubuhi na kuambia moyo inakuambia sugar, sukari, sukari. Na siku hiyo utaikunywa. Inaitwa moyo. Moyo ni kama mtoto wa primary. Unamfundisha kitu alafu anasahau. Anakumbuka saa hiyo na anakuambia nimejua kuhesabu. Unakuja kesho unasema, John, you counted very well yesterday. Can you count again? Hakuna kitu. Asiki. Hiyo ni moyo. Kibishopu wako na moyo, nyinyi mko na moyo. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kama moyo wako uko na moyo ambaye inafanya upendana na your cousin, hiyo ni kitu sasa ya kujiua juu yake? Hapana. Hiyo moyo inahitaji uitrain polepole, uiambie I should not love my cousin. Na utakuwa unaifundisha inakubali, unaisomea Biblia maana ni vizuri. Ukifundisha moyo lazima utumie kisu ukate hizo vitu zimemea. The sword of the spirit is the word. Lazima usomee moyo neno. It is not good to love such a man. It's not good to love such a woman. Unasoma mahali imeandikwa hivyo kwa Biblia. Alafu ipatie 1 week. Ukiamka asubuhi imewaka kama jiko, inakuambia rehewa Wanjiru, lete Wanjiru, hakuna mtu mwingine anataka. Na ni your cousin. Should you lose the battle? You begin again. It is long. The Bible says that the children of your uncles, msipendane nao, maana you have to begin again. That job ndio Wakristo hawataki. Ndio inaitwa preparation of the heart. Na kuna vinywaji vinaenda kwa heart kama pombe, kama sigara, kama nini. Hata adultery inaendaga kwa heart. Hivyo ndivyo Biblia inatuambia. These things can be removed but patiently. Patiently. Moyo yako ndio convince ya kwamba kulala na mtu ambaye sio wa kwako ni vibaya. It takes time. It doesn't take 1 week. It might even take 5 years to train your heart. Mpaka moyo yako ishike ikwambie kweli nimeshika ni makosa. Kuanzia hapo i switch off kila kitu ilikuwa ina. Ukiona huyo mtu unawaka moto, i switch off. It takes time. You can't do these things in a hurry. Amen. Mtu ambaye ametumia vitu vya hapa duniani kama tobacco, chang'aa na vitu vingine, anaweza kukuambia ameokoka, lakini jioni hiyo akunywe. Wewe ukufe moyo. Mimi kuna wahubiri niko nao, na siku ile nilihubiri kwa mkutano wakaokoka, jioni hiyo walikunywa. Nilienda kwa mmoja nikamwambia, he, umekunywa? Akaniambia nimeng'eng'ana mpaka hata mke wangu amenisaidia hapa, akaniombea na mimi nikajiombea. Nikasema iletwe. Leo ni wachungaji watumishi wa Bwana ambaye hawakunywi kitu, wanafanya kazi. The heart. Wewe ndio ulifundisha moyo yako kufanya vitu vibaya na baba yako na mama yako. Kwa hivyo ulimwengu ilikufundisha kufanya vibaya. It is your duty as a Christian ufundishe moyo wako ya kwamba hii kitu unapendanga si kizuri. You are not supposed to have it. Unainanea kama mtoto kwa mama na unalia machozi. Ndio unajua moyo inashika machozi rahisi, kwa sababu machozi hauwezi kutoa bila pressure. Ukitoa machozi ukililia makosa yako, moyo ita notice na ianze kupungua kupenda hiyo kitu, inapungua. Alafu unaisomea Biblia inapungua. Alafu usidanganyike useme it is over. Now I'm please, you are not free until you are free. So uliza jirani ni kitu gani moyo yako inapenda na unajua hii kitu ni baya na Biblia inakataa. Tamuulie, weka yeye hiyo swali. Si amesmile bure? Ni kwa sababu anajua hawezi kukuambia. Zinaitwa siri za nini? Za moyo. The secret of the heart. Sasa hizo secrets ndio zinafanya Mungu akatae kutembea na wewe. Anakuambia, I can't work with you, you have too many secrets of the heart. You must remove them. Amen. You must remove the secrets of your heart. Nilikuwa naona mwalimu akitufundisha kwa shule. Sisi tulisomea mixed secondary school, mixed primary, mixed college.
Walimu wale wanatufundisha habari ya mambo ya life, social life, walikuwa wanatuambia kijana, hapa ulikuja kusoma ujue geography, mathematics, ndio ujue utakuwa nani kule mbele. Lazima uconvince moyo wako. Hata kama kuna msichana unaona unasikia tumbo inakatakata, hua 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 hua, uiambie tumbo yako ndiokite guku gwetha tuiritu. Sikuja hapa kutafuta tusishana, nilikuja hapa kutafuta chemistry. Nakwambia tulijaribu. Unajua naye hakutuambia tusome Bible. Unajaribu ukifika nyumbani unasikia kau kaile tunongo kaiya domu. Au kasichana nitaenda kukaiba dormitory. Na mimi nilikuwa ninaona watu wananiwasha hapo, mimi na chairman wa Christian Union na wengine tulikuwa tunawashwa peke yetu mahali tunalala. Hao wengine wanaenda kuiba wasichana shule. Na wengine wanaleta mpaka hapo. Mpaka nauliza msichana, Wagera, umepitia wapi? Akaniambia nimeruka na huyu akanishika. Alafu saa 10 usiku unasikia movement ije, wasichana wote wanarudishwa. Nilihubiri last week, one of my classmates ambaye alitorosha kamoja, nilikuwa namuona hapa nikihubiri. Nilikuwa naomba Mungu sana nisifikirie kupeana example hizo, maana my classmate wengine wanakuja kama kwa kanisa. Hata ikikuja nasema no, go away. My classmate is here. But that is the truth. Sasa nilikuwa naambia huyo chairman wa Christian Union ya kwetu has passed away. Mwishowe alikuja akawa member pale Bunyara Road. But he passed away. Alikuwa ananiambia Morio, alikuwa ananiita Morio. Morio, tujikaze. Unaona watu wote wameenda, usiende. Na mimi namuuliza hivyo wameenda, si ni kusema wako na furaha? Akaniambia hawana furaha, ni hero. Lakini zile story walikuwa nakuja nazo, unasikia uko divided. Mpaka nikaandikia msichana mmoja barua. Sababu kama huyo sasa my brother amekuwa ninamuonanga hapa ibada akikuja kunisikiza. Huyo ndiye aliniconvince the whole night. Akaniambia vile wasichana wako wazuri. Hey, hey. Akaniambia mambo sijawahi kusikia. Mpaka nikamwambia usiongee na sauti kubwa. Akaniambia inaenda. Nikamwambia sijaona hiyo maneno unasema. Akaniambia haujui. Walinisukuma sana. Bwana Yesu asifiwe. Lakini nashukuru Bwana, kale kama msichana niliandikia barua nako nikafaita. Kalionana na mimi after school. Tu wakati tulikuwa tunaenda zote towards the dormitories. Kalisema, Harrison, kuna barua yako nataka kusoma. Students wote wakasimama. Wakatuzunguka. Ilisomwa kama tunasikilizwa na form 1, form 2, form 3, form 4. Dear Sugar. Kaambia hiyo vijana, mumeona vile nimefanywa aibu. Wakaniambia na huyo msichana hakuwa anakaa kama wa kuaibisha hivyo. Nikamwambia nimewekwa aibu sana. Na that was the end of me and letters and girls in secondary. I never tried again. Mpaka nikatoka. Nilikuwa na trauma. Hiyo haikuwa mzuri hata kidogo. Haya, Bwana asifiwe. Sijui kama ako hai, mnajua kama ako hai huyo msichana, she may be 56, 57. I may meet her soon somewhere. Tamwambia hakufanya vizuri na alifanya vizuri. Mambo ni mawili. Baada moja alifanya vizuri, ingine hakufanya vizuri. So ningependa kusema ile kitu unapenda sana, it is a process to leave it. But you can do what? You can leave it. Why? Inategemea how long have you allowed that thing to hold your heart? Hiyo kitu unataka kuacha kimeshika moyo wako kiasi gani? Wasichana mkiolewa na mtu akwambie ati zamani nilikuwa na msichana anaitwa Ann, she was my friend. Alafu namuuliza, he, mlipendana for how long? Anakuambia tulianzana nursery. Sasa ukiolewa kwa hiyo nyumba, Uwe unajua ya kwamba you'll have to contend with that nursery friend until maybe you die. Kwa sababu mtu tulipendana nursery. Please, ni vizuri hata wewe uwe na huruma. Atatokaje kwa moyo? Si ameingia moyo yote mpaka akapiga kona, akaingia akapanda juu, akapanda juu. From nursery. Ameenda area zote za moyo. Hata ndio unaona mzee akimtaja ana smile. Ah, acha nikwambie Ann. Ukiona anafanya hivyo, tafadhali ujiadjust. Ujue mtaongea juu ya Ann siku nyingi mpaka uonyeshwe yeye. Leo tunaenda na kule kwetu, nitakuonyesha Ann. Alafu ahagiwe ukiwa hapo. Unakuwa mad. Unamwambia hizo ni salamu. Ukigeithia mundu na guoko ti njiganu. Anakuambia huyu tulianza tukiwa na kuna vita unaangalia unaona ameolewa na fulani. Welcome to the arena of war. Kwa sababu yule mumepatana moyo wake tunajua unapenda nini na nini na nini. There will be war in life. Na ndio naambianga vijana wengine wafanye zero grazing hapa, wanaona kama nakosea. Tafadhali fanya zero grazing. Haka kwanza unaona kanaombewa hapa kanaruka kama mshale, ni kazuri sana. Kwa sababu kamedelifiwa ukiona, in case of a problem katadelifiwa tena. Lakini si kuwa mtu mnaanza deliverance mkiingia kwa nyumba. Kama mwingine aliniambia nilimconvince aoe msichana mwingine alikuwa anapenda hapa kwa church. Akaniambia ameona mwingine pande hii ya chini. Akaniambia huyo nimeona ni mweupe kama mama yangu. Niliposikia mama yake ameingizwa hapo, nikajua hapo hata mimi nikiongea hata nipige filimbi haiwezi kusikika. Ukisikia mwanaume amepata mtu anafanana na mama yake, ondoka area hiyo. Utaungua hapo peke yako bure. Niliwacha. Wakati wameoana wako kwa nyumba, ndio anauliza mama, ni nini umetafuna? Akamwambia ni tobacco. Alimleta kama moto kwangu. Mwili atigane na baki kana athie. Sasa ndio alikuwa anamwambia sio nilipenda tu na hiyo tobacco. Nikamuuliza ndio nijue atawasha lini. Maana nilimwambia utawasha. Akaniambia sasa nimeolewa, mume wangu hatumii tobacco. Siwezi kuendelea naye. Nitawacha. Lakini anipe muda. Nikamuuliza uliwasha kuikula lini? Akaniambia standard 4. Hey. Tuliangile na huyo ndugu mwanamke kama huyo hawezi kutupa. Kwa sababu tobacco imekuliwa tangu standard 4. Na sasa mumeoana akiwa adult woman. Hata kumwambia wacha ghafla na kumuua ni the same. So tulikuwa tunakaa hata kwa kanisa tukiendelea, unaona amefanya. Ninamuita ninamwambia umeweka tobacco, ananiambia ndio. Utafanyaje? Unajua moyo ikipenda tobacco, hii moyo yako ikipenda hizi bitter things, kuziwacha inakuanga gumu. Moyo ikipenda bangi, we. Moyo ikipenda sigara, we. Moyo ikipenda wanaume wa wenyewe, we. Ikipenda wake wa wenyewe, we. Hiyo moyo sasa sio moyo wa kucheza naye. Ni moyo ya kupembeleza, kuiconvince, unaililia mpaka unamwambia tafadhali, wacha kupenda. Alafu saa zingine unakuwa mkali, imeandikwa katika kitabu mpaka moyo wako inajua hapa ni serious. Nakwambia basi nimewacha, na unawacha na unawacha kabisa. Lakini moyo ni ya dunia. Hata ukiwacha miaka 5 inakuuliza umebadilisha msimamo, unaweza kufanya tena after 5 years, mpaka unaiuliza moyo umeanguka. Si backsliding, it is the heart. Wale wangependa kusikia mambo ya moyo sana, nimefundisha hapa kwa Kolino meeting na iko kwa YouTube. Go and listen to the teaching of the heart. That is last week but one. Hapa kwa Wakorino Huruma. Niliongea juu ya moyo for an hour and a half. The heart. Tukasoma maandiko yote imesema juu ya the heart. Tukiangalia tutafanyaje, maana mtu kuokoka si ni moyo. Maana Biblia inasema ukiamini na moyo wako ya kwamba Kristo alifufuka kutoka kwa wafu, utafanya nini? Utaokoka. Kwa hivyo kuokoka ni moyo. So moyo kama haijakaa mzuri, Kutembea na Mungu ni ngumu, haiwezekani. God walks with you because of the heart. And the heart has desires, the likes, the dislikes, the love, hate. Everything is there. All the issues of life are in the heart. So Mungu hakatai kutembea na wewe kwa sababu hauna nywele mrefu wa dada. Please, please, please. Nywele wachana naye. The heart. Hata usiseme ati unajua mimi sasa niko na weight nyingi, mimi ni mnono, sisi kwetu tunanonanga sasa Mungu. Mungu hawezi kukataa kutembea na wewe kwa sababu ya weight. That's not his interest. Te niko mfupi sana ndio naonanga Mungu ni kama anaini. Kuwa mfupi. Si Mungu anatembeanga mpaka na watoto wadogo. So it is not hate. It is matters of the heart. What you like and what you don't like. Kuna wengine hapa mnapenda dark colors. This is something you should change because it is your heart. Hata wardrobe yako mtu akiangalia anaweza kufikiria ni ng'ombe nyeusi iko hapo. Everything is black. From zile ziko ndani mpaka za juu ni black. Sasa hii moyo lazima udeal naye, maana mbinguni hakuna mtu black. Kuna mtu anavaa black mbinguni? Tuongee ukweli, mbinguni. Mbinguni yote hivi kunaweza kuwa na kimutu na malaika ako na black. Akiwa naye atakamatwa ni shaitani. Everybody is in white. Mpaka Yesu mwenyewe. Hakuna mahali imeandikwa na akavaa kofia ya black. Hakuna, hata Biblia inathibitisha nywele za Yesu ni za white. Ukisoma Ufunuo, nywele zake akiwa hapa duniani zilikuwa rangi nyingine, lakini alipopika kule Biblia inasema ako na white hair na all the elders have white hair. Na ndiposa na wewe ukifika miaka ingine inaanza kuwa white, ndio uende kule. So prepare your heart. Please tell somebody, prepare your heart. Hata pastors, please. Tell your neighbor, prepare your heart. Bwana Yesu asifiwe. Yes, kuna watu ambaye kama mimi sasa nilikuwa napenda chapati sana nilipooa. Na namba 2 nilipenda kununulia mke wangu nguo. Hizo vitu viwili nilideal nazo particularly na nikawasha. Nimewahi kuamsha mke wangu saa 8 ya usiku. Nikamwambia ni njaa. Sijui akaniambia kuna ugali ilikuwa imebaki. Nikamwambia ah, ah, ah. Na unajua sasa mimi ni husband lakini ni servant of God. So servant akataka nini? Chapati. Wewe mama alitengeneza chapati. Ziliiva saa 9. Akaziweka kwa meza vizuri na kitoweo na chai. Nikamwambia si haujaweka yako. Hata aniangalie vizuri sitakula mimi. So nilisosi peke yangu na nilikula tu. Na nikajua sasa hiyo sasa itakuwa mtindo. Lakini kabla sijamwambia pili aliniambia ongekaje tariki utuku. Ukiniita siku nyingine usiku hatutaambiana vizuri. Hiyo nilipigana naye sana, hata nilikuwa naamka usiku na akichataa naenda table room. Alafu asubuhi ananiuliza, mbona uliamka usiku? Namwambia ni njaa. Nikaenda siku nyingine kujitafutia chakula, lakini sasa hujui vile wanawake wameweka chakula jikoni, hata huwezi kujua kama kuna chakula ama hakuna. Naingiza mkono kwa sufuria ingine, natoka na vitu. Sasa nilipenda kumnunulia nguo. Mimi hiyo ni moyo wangu. Sababu mzee nilikuwa naona baba yangu ananunua nguo anakuja nayo nyumbani, mama anafurahi sana mpaka anafaa. Mpaka my sister alinunuliwa nguo na mzee akalala naye, hakuitoa. Alivaa mpaka asubuhi. Na mimi kuna siku nilinunua na baba viatu na sikutoa nikilala. Wacha niwaambie, tumetoka kwa umaskini. Kiatu unaona kama kutoa italeta problems. Baada ya hizo problem unaamka naye asubuhi. Karibu ilarue blanket yote hapo kiatu. Sasa nilienda kwa duka nikaona nguo iko na maua. Hey. Na niliuliza huyo mtu nikamwambia, mtu akinunulia mkewe nguo kama hii, akaniambia huyo mama atasheka mfululizo.
Nikanunua, na ilikuwa ya pesa nyingi, nikanunua. Nikafungiwa vizuri. Nikapelekea mama na nikamwambia na mahali nimenunua ziko za different colors. Nilinunua ya pink na maua ya white. Lakini niliwasha hapo ya green na maua ya white, niliwasha vitu nyingi hapo tu. Nikaenda nikampelekea. Ukiona mama anakuongelesha kama amekaa hii stance. Mwili imeangalia huko lakini kichwa kimekuangalia. Huyu aligega akagega hajagega hivyo. Lakini moyo wangu ilikuwa hivyo lazima, lakini I adjusted. Kwa sababu alikuja akaniambia ngojea dakika moja, nikamwambia ni nini? Hey, akaniambia ngojea dakika moja. Akaenda akachukua nguo yake huko ndani ya nyumba. Akaniletea, akaniambia niguze hivi. Akaweka kwa vidole nikaguza. Akaniambia hiyo ni nguo yangu. Guza hii umelete. Oh. Akaniambia hii nguo zinavaliangwa na wanawake wa kuanzia miaka 8 kuendelea mbele. Yenyewe ilikuwa nguo mzuri, hata ukiiweka kwa taa haiwezi kuona. Inakaa wa Kristo. Na tena baridi haitamuingia tena. Ni nguo matama we. Na iko na maua. Sasa nikamwambia ape mama yake, mama. Akaniambia tukipelekea mama tutalaaniwa. Imagine mama yake tukimpelekea tutaletewa shida. Sasa nilimuuliza kwa uzuri, tutapelekea nani? Akaniambia labda ishomwe, maana hakuna mwanamke anaweza kufa. Ile kitu sasa nibakisha ni matunda. Nikaenda nikamnunulia matunda kwa soko. Aliniambia nyumbani hakuna matunda. Nikitoka kuhubiri soko ndio hii. Nikaingia. Wanawake wa soko sijui ni fani. Waliwacha ma customers wanawake walikuwa wanauzia wakakuja kuniuzia wote. Nikaona ninapendwa sana. Huyu ananiambia usinunue yote hapo, ununue kidogo kidogo kidogo, na hivyo ndivyo nilifanya. Nilinunulia wanawake kama 6 7. Niliwabashia pesa hapo, walifurahi kama nini. Walikuwa wananisalimia mpaka wananiambia tutaokoka hiyo kanisa yako. Nilipelekea mke wangu kikapu ya matunda. Na alisema hii, yani unanunua matunda? Yeah, wakafurahi sana, akapeleka jikoni. Alafu akaniita, oka. Alikuwa anachukua tunda moja, anafinya kidole kinaingia ndani, ananiambia na wewe finya. Ile matunda yote ambayo inaharibika sokoni ni mimi niliuziwa. Na nilisikia hiyo jioni kama nitarudi hapo nitengeneza hao wanawake wote kila mtu gumi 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 gumi. Lakini nikajua na mimi nitafungwa jela. Mpaka nilijikuta nikiombea hiyo soko yote ifungwe. Cross. Then I had to do, okay, hiyo moyo nilikuwa naye ni mzuri lakini haina knowledge. I left it. Leo siwezi kununua hizo vitu. Leo ni miaka mingapi baadaye, I've never bought her any clothes. Sijawahi kumnunulia. Many years later. Nikauliza msichana wangu, maana hiyo moyo nafikiria ilikuwa bado imebaki kidogo, nikamwambia ninaweza kwenda kukununulia nguo. Akaniambia dadi, hakuna haja ya kukosana. That's it. Kwa sababu unanunua nguo ya pesa nyingi, unakuja unakuta mdada anameakisha moto hapo nyuma ya nyumba, ndio inachomeka. Mtakosana. Kaniambia kujinunulia nguo ni kukosana. And that is why I stopped. So I loved that. But I stopped it because sikuwa na knowledge. Na wewe moyo wako lazima uangalie. What is your weakness? What is your strength? Imagine mwanamke anapenda kupikia mwanaume chakula. Kwanza unafurahi sana ukiona vile anakula, amekula yote. Anasema hakuna ingine, unamuongeza and you feel very satisfied. Unaolewa na mtu kama huyo. Wewe uko na moyo ya kupika, unapenda hiyo. Hata vitabu vya upishi uko nazo. Hata unafikiria ukiolewa utatengeneza ni kama hoteli. Alafu unasikia mzee akikwambia mimi sipendi chakula za nyumbani. Kuna mahali kwa hoteli nyingine nimewaambia wawe wanatuwekea dinner. Mnakosana kama 1 month. Na unaona hapo dinner ana sauce kama meno yote inaonekana mpaka ya mwisho.
Mnapitana njiani hivi, inaitwa mioyo. Lazima moyo mmoja ufungwe, yako ya kupika ika ndio ndoa isimame. Lakini ukiinsist, my heart must have my way, then you will not have marriage, it will break. Na marriage nyingi zimevunjika. It is because one of the spouses wanted to have the way of their heart. Walisahau ya kwamba moyo hata Mungu ndiye afuate na wewe. He looks at the heart. Hata wakati alikuwa anachagua Jesse, alisemaje? Kwa familia ya Jesse. Alisema, I the Lord look at the heart. I don't look at the man, the stature. I look at the heart. So ndio moyo ya Daudi iwe mzuri, alitengenezaje? I think alitengeneza katika music. Maana music inakuwa na maneno nyingi. Akajua hii ni baya, hii ni baya, hii ni baya, akapita straight path. Moyo wake ukawa mzuri. Bwana akasema, I found David. A man after my own heart. Do you know you can play your heart and God looks for you in Nairobi? Kuna vile unaweza kuweka moyo wako hapo Nairobi. Ufunge hii, ufunge hii, ufunge hii, ufunge hii, uende na njia fulani. Uone malaika wakikuja mpaka kwa nyumba yako ndani. The heart. Na ndio unaona watu wengine Mungu anawatokea wakiwa vijana wadogo na wasichana wadogo. Lakini as they advance in years, God does what? Departs. Kwa sababu sasa moyo imechange. The heart changes. The heart changes with age. The heart can be changed by a man. He comes into your life. He does very bad things to you. You hate men. God departs because now you have hated men. You hate women. Unajua unaweza kushikana na mdada ambaye ni don't care ya Nairobi. Kuna wadada don't care ya Nairobi. Hata ukimwambia tunaweza kuachana, anakuuliza na tunangojea nini kesho? Don't care ya Nairobi. Tuachane saa hii. Hata ni wewe unamshikia kwa gate. Hapana, sikuwa namaanisha hii immediately. Ajali hata anakuambia hata kuna my friend amekuwa akiniuliza date sana na nimemweka sana. Haro, ile date ulitaka. Unasikia kimutu hapo kinasema nikukuje nikuchukue na gari saa hii na nyinyi hamuna gari. Unaenda kuconvince mke wako kwa stage. Please, decommunate you, let me explain. It is God the heart. Sasa ukimalizana na mdada kama huyo, all ladies become bad in your eyes. Hata ukienda kwa harusi unasema, angalia vile mwanamke huyo iko na neti anajifanya mzuri na ni shaitani iko hapo. Now God cannot work with you because you hate women. He departs from you. Because God likes women. That's why he made them. For God so loved the world. And women were there. One, what are your likes and your dislikes? I may tell you, if you tell me your likes and dislikes, I can know whether God will work with you or not. Your likes and your dislikes. Na kuna watu wengine ambaye hampendi kuoga. Hiyo ni moyo. Niliuliza dada mwingine, kwa sababu mimi naombea wa dada. Nikifika kwake nasikia harufu hiyo. Hiyo sio harufu mzuri na siwezi kumuingilia kwa sababu we are in independent Kenya and we are adults. Lakini siku moja nikamwambia, hey, wewe unaoga mara ngapi kwa siku? Akaniambia mwalio ndithabĩte. This month I have not. Mimi nilimuuliza, what are you talking about? Akaniambia hata hii time yenu mnapoteza ati kupiga mswaki. Mimi sipigagi. Dada wetu. Reke ngeinaine. Nikamwambia kabisa hata hauogi mwili. Akaniambia hizo time za kuoga mwili, it's enough time to pray to God. Nyinyi mkioga mwili, angalia hiyo moyo, alafu mmefika naye kwa nyumba. Na wanaume nao wengi hawapendi kuoga vile, inatusubua, inakuanga kazi. Mke wangu anasikia, alikuwa ananisikia nikimwambia ninaenda kazi, ananiambia kazi wapi? Kwa bafu. Eti bila, kwa sababu hatukuwa na shawa siku hizo. Maji anaweka kwa karai, unainama kuishukua. Na kuambia punde uifikishe hapa, hakuna. Najaribu kushikanisha vidole vinakataa.
Na siku nimeona hizi sinema za Nigeria, niliona watu wanashota na kamkebe. Ningejua ningeshota na kasuku. Unashota na kasuku. Unajaribu hapo mpaka unatoka kwa bafu unapumua kama mtu ametoka kusukuma mawe. Alafu mke wangu ananiangalia vizuri, ananiambia haujaoga padi moja. Na kweli nikiguza hivi haijaguzwa. So these things, see, moyo wangu haukupenda maji. But I chose because of marriage, because of my ministry, because of life. I chose what? Water. Kwa sababu tulilelewa. Baba yangu, mimi mama yangu alikuwa ananiambia lazima uoge mwanaume lazima kila siku once. Na alikuwa kila jioni anatuwekea maji. Zote tunapanga laini hapo, tulikuwa wanaume wengi. Tunaoga, kila mtu anaoga maji kimwagwa ingine. So we learned that. Baba akapewa retire. Alikuwa anafanya kazi ya mjengo, akakuja nyumbani. Sasa anakaa full time. Aliona vile tunaoga akaniita. Akaniuliza, unaoga na nilikuona ukioga jana? Nikamwambia ndio. Akaniuliza, korenda kuhika? Unataka kuolewa? Ndakwira ndaiguire muthee ucio andeithia. Hiyo mzee alinisaidia. Nikamwambia hapana. Akaniambia mwanaume haogi mara nyingi hivyo. Nikamwambia ndio baba. Mweri ucio wothe ndiethambire riu tu. Aliniambia unaoga kama unaenda mahali. Come on. Alafu sasa nimeoa tena. Bwana asifiwe. Kuna watu hapa ukitaja choo moyo inaharibika. Especially ukitaja wakati wa dinner. Washa niende choo. Anakuwa tafadhali unatuharibia dinner. Lakini sisi kule tulilelewa choo ni ya shimo. Lazima useme ukienda choo. Ukikosa kusema unalalishwa viboko. Wasichana wanapigwa mikono. Kwa sababu unaweza kwenda choo uanguke, uitane na tusisikie, ukufie huku. So lazima useme. Unasimama unasema ndamba guthii kioro. Naenda choo. Na hakuna mtu anakuuliza, ni hivyo unaenda. Kuna siku moja nilisahau, mzee alinitoa kwa choo, akanitandika na akanirudisha. Leo gicoke ule kioro gwikaga. Sasa si nimeoa huyu mama alafu ninamwambia naenda choo. Ananiambia mtu asemangi nikiwe. Na mimi nimenotice hata my sisters tukienda nyumbani wanatuambiaga wanaenda choo. Na hawaoni kama ni kitu, maana hivyo ndivyo tulifanya zamani. Nafikiria hawakuchikana na mtu ambaye anasema mention hiyo tena, uende kabisa ukakae kwa choo. That's it. So hata mkikaa mkiongea mtu anatoka tu, asemi ameenda wapi. Ninaona ni wrong. Hata nilikuwa naambia my wife, umetokaje hapa na huyu kusema unaenda wapi? Naona ananiangalia fani, nilikwambia ninaenda wapi? Nilijua dunia ni mbili, ya kwetu na ya kwao. Halafu nikaenda nikauliza madam mwingine pastor. Nikamwambia mtu akienda choo, mimi nilifundishwa hivi, halafu nilipoenda primary school, nilienda Gatha Primary School. Mwalimu alituambia ukitaka kwenda choo unafanya nini? Unasema excuse me teacher, can I go for a short call? Na lazima uspecify ni short call, ni long call. Lazima useme kwa sababu ya timing. Alafu sasa wakati nimekuwa mtu mzima najaribu kubadilisha hiyo mambo imeingia kwa moyo. It took time. But now I don't say. Mũrĩmaigua ngĩmwĩra. Now I don't say it. Now we don't say. But this was in the heart. Some of the things in our hearts are directly from our family members. We must now, as we prepare to walk with God, there are things we should deal with without compromising, because they don't make God happy. Amen. Mnajua hata Biblia imetukataza kutaja vitu kama usherati, idolatry. Imeandikwa kwa Biblia hizo vitu hata msimention na mdomo. Lakini siku hizi tuna mention hata kwa pulpit kwa sababu watu wametoka backgrounds tofauti. Tulipea mwanamke kutoa ushuhuda, akaanza kusema habari ya kupata watoto, anataja paka nimwambia, paka unaona watu wengine wamfanya hivi.
Nimwambia, please dada, ni nini unaongea hivyo? Akaniambia, kaĩ mũkoragwo na thĩna. Mnakuanga na ni mioyo, ni mioyo tafadhali. Kuna vitu hauwezi tena kusimama hapa unatuambia process ya kuzaa mtoto na unaongea pa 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 pa. Lazima nikunyang'anye microphone. Hata watu wengine walikuwa wananiambia madhabahu imwagiwa mafuta ya fresh. Na kuna wengine walikuwa wanasema niguo guthia pastor. Uguo kugaga. Hivyo pastor walikuwa wanasema hivyo kunaendanga. Na huyo alituharibu moyo. Ukienda kwa hiyo nyumba hata kwa hospitali ukiwa mwanaume si wanakuzuilia kuingia. Sasa imeletwa hapa kwa madhabahu. Tulimwagia mafuta tena. Na tukaimba anointing. Kwa sababu tu, okay, lakini kwa huyo mama, she is speaking reality. Haichafui yeye. So mioyo ni tofauti. Amen. Aya. Please prepare your hearts. That is the message today. Prepare your heart.